Kwamba sisi ndiyo hekalu la Mungu. Na kweli wewe na mimi ni hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu mwenyewe akasema kwamba sisi ni hekalu, mahali penye anapumzikia. Roho Mtakatifu anapatikana ndani yetu. Kwa hivyo ametufundisha akasema kwamba ukikaa katika utakatifu basi utatumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukikaa katika dhambi, dhambi na utakatifu ni vitu tofauti sana. Kwa hivyo kama waumini ambao tumeokoka wapendwa, tunafaa tukae kama hekalu. Na ndiposa akaingia hekaluni, akaharibu kila kitu, akapiga watu viboko wakitoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wameweka biashara hekaluni kuliko kuweka pale maombi. Akasema kwamba hekaluni pangu ni mahali pa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kweli amekuja akatuelezea kwamba katika hekalu unafaa uwe muombezi. Kama wewe ni hekalu, na yeye mwenyewe alisema kwamba mahali pake ambapo ni pa kumwabudu ni mahali pa kuweza kuomba kila wakati. Inamaanisha kwamba wapendwa, tunafaa kila wakati kama hekalu unafaa katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama si neno ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Usichukue muda mrefu katika mshenee na ukasema kwamba wewe ni hekalu la Mungu. Ama katika dhambi, kila wakati kutenda dhambi, lakini ukikuja unasema kwamba wewe ni hekalu la Mungu, basi utakuwa kinyume na matarajio ya Mungu. Hekalu la Mungu linafaa liwe mahali patakatifu, mahali pa kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuweze kumwabudu Mungu katika utakatifu wapendwa. Tuweze kukubali ya kwamba sisi ni vyombo, tunafaa tutumike katika maabudu na kupeleka ujumbe katika sehemu mbalimbali hapa duniani. Tuwe mfano mzuri katika ile maabudu, ndio itaonyesha ya kwamba sisi tumepata wokovu. Katika ile maabudu na tabia zetu ndio zitaonyesha wapendwa ya kwamba kweli tunamtumikia Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka tena kukaribisha